Moja kwa moja kutoka London, hii ni idhaa ya Kiswahili ya BBC. Ghasia na mapigano nchini Mali zilizosababisha vifo vya watu wengi sasa zimesababisha waziri mkuu na serikali nzima kujiuzulu. Zaidi ya watu 200 wauawa katika mapigano mjini Tripoli nchini Libya na kuzusha wasiwasi wa IS kuibuka tena. Mwaka mmoja baada ya Eswatini kubadili jina la nchi yake, tunatazama gharama ambazo nchi hiyo imeingia kufanikisha hilo. Na katika habari za michezo usiku huu, City kukutana na Spurs tena. Pep Guardiola asema mshindi wa ligi kuu ya England kujulikana weekend hii wakati wakikutana na Spurs kwa mara ya tatu ndani ya siku 11. Hujambo na karibu katika Dira ya Dunia kutoka idhaa ya Kiswahili ya BBC ikikuletea dakika 30 za habari, maelezo, uchambuzi, maoni yako pamoja na michezo. Jina langu ni Salim Kikeke nikiwa hapa London. Vurugu za kikabila zilizokumba eneo la kati nchini Mali zimesababisha kuvunjika kwa serikali ya nchi hiyo inayoshutumiwa kushindwa kukabiliana na vurugu zilizosababisha vifo vya watu 600. Taarifa kutoka ofisi ya Rais Ibrahim Boubacar Keita zimesema rais amekubali kujiuzulu kwa Waziri Mkuu Soumeylou Boubèye Maïga na baraza lake zima la mawaziri. Elizabeth Kazibure anatuarifu zaidi.
Maelfu wamejikusanya katika mitaa ya mji mkuu wakidai mabadiliko ndani ya serikali ambayo wanasema imeshindwa kutatua matatizo ya usalama na kuifanya hali ya maisha iwe mbaya zaidi. Wanasiasa na viongozi wa dini wenye ushawishi waliwaunga mkono waandamanaji hao.
Kuandamana ndani ya Mali kutokana na mauaji isionekane kama ni uhalifu. Hatuna haja ya kuomba ruhusa tukitaka kuandamana. Hapana. Kila mtu, serikali, viongozi mbalimbali, wabunge, kila mtu anatakiwa kuwa hapa leo kukataa hali ya kuchanganyikiwa mabaya, ili wote kwa pamoja tuseme hatutaki haya ndani ya Mali.
Usiku, Waziri Mkuu Soumeylou Boubèye Maïga ambaye alikuwa analengwa na waandamanaji hao alitangaza rasmi kujiuzulu. Hakuna sababu maalum iliyotolewa, lakini wabunge walizungumza kuhusu kufanya kura ya kutokuwa na imani na serikali. Kumekuwa na shinikizo kubwa ndani ya serikali tangu mwezi Machi baada ya wanamgambo kuwaua angalau watu 160 kanda ya kati ya Mali. Mamlaka imewakamata watu watano wanaotuhumiwa kujihusisha na mauaji hayo, lakini wameshindwa kuwanyang'anya wanamgambo silaha licha ya serikali kuwaomba kutekeleza swala hilo. Mali imekuwa ikishindwa kukabiliana na ghasia tangu vikundi vya kigaidi vya Kiislamu vitawale kaskazini mwa nchi hiyo tangu mwaka 2012. Licha ya shughuli za kijeshi zinazoendelea, makundi hayo bado yanafanya kazi kaskazini mwa Mali, huku makundi mengine mapya yakijitokeza mashariki na kanda ya kati mwa nchi hiyo. Elizabeth Kazibure, BBC.
Ukitaka maelezo kuhusu taarifa hiyo unaweza kuyapata moja kwa moja kupitia simu yako ya mkononi kupitia tovuti yetu maridadi kabisa bbc.com/Swahili. Serikali ya Mali ambayo imejiuzulu yote. Tuangazie sasa taarifa nyingine zinazogonga vichwa mbalimbali vya habari duniani kwa wakati huu. Katika siku ya maandamano ya mabadiliko ya tabia nchi kote Ulaya, polisi hapa London wameanza kuwaondoa wanaharakati wa mabadiliko ya tabia nchi ambao wamekuwa wakiziba mtaa mmojawapo mkubwa wa biashara kwa wiki nzima. Polisi wanaondoa waandamanaji mmoja mmoja kutoka mtaa wa Oxford. Mjini Paris, wanaharakati wameziba mtaa kwenye taasisi za kifedha. Kundi la Islamic State limedai kufanya shambulio la kwanza katika Jamhuri ya Kidemokrasia ya Kongo. Katika taarifa yake, kundi hilo limesema wanamgambo wake wameshambulia vituo vya jeshi karibu na mpaka na Uganda na kuua na kujeruhi wanajeshi kadhaa. Katika ziara yake hivi karibuni nchini Marekani, Rais Felix Tshisekedi alisema kundi la waasi la ADF limeingiliwa kwa siri na kundi la Islamic State. Watu 13 wamekufa na wengine kadhaa kujeruhiwa baada ya ukuta wa kanisa moja la Pentekoste kubomoka katika jimbo la KwaZulu Natal nchini Afrika Kusini. Waumini walikuwa wamekusanyika siku ya Alhamis kufanya sala za Pasaka, huku wengi katika parokia hiyo wakikesha.
Waziri mmoja wa serikali amesema mvua kubwa na dhoruba kali huenda zimechangia kusababisha ajali hiyo. Na taarifa zinasema kuwa Rais Trump amezungumza kwa simu na mbabe wa kivita wa Libya Khalifa Haftar, ambapo majeshi yake yanashambulia mji mkuu wa Tripoli. Ikulu ya Marekani imesema siku ya Jumatatu wawili hao wamejadili dira pamoja na mpito wa nchi ya Libya kwa demokrasia na utulivu. Zaidi ya watu 200 wameuawa nchini humo na wengine 25,000 kulazimika kukimbia makazi yao baada ya wiki mbili za mapigano nje ya mji wa Tripoli.
Huku Tripoli kwa mara nyingine tena ni muda wa kuzika marehemu. Raia wameuawa wiki hii kwa roketi wakiwa wamelala. Waombolezaji wanamlaumu mwanajeshi mmoja kwa kuzingira mji, Jenerali Khalifa Haftar.
بالفعل ما يحدث الآن منعطف خطير مقارنة طيلة السنوات الماضية.
Haya ni mabadiliko hatari. Ni makabiliano baina ya wanaounga mkono demokrasia na wale wanaounga utawala uliopo.
زي ما ذكرت في البداية، هناك أصبحت مواجهة حقيقية بين دعاة الدولة.
Nimeshangazwa sana na msimamo wa jumuiya ya kimataifa.
Si suala la kusimamia haki na zaidi ni kukwepa risasi. Mapigano yanakaribia takriban kilomita 11 kutoka ofisi ya waziri mkuu. Yote yametokea kwa wiki moja ambapo mkutano wa amani unaungwa mkono na Umoja wa Mataifa ulitakiwa ufanyike. Lakini jumuiya ya kimataifa ambayo ilikuwa mstari wa mbele wakati wa mapinduzi ya Libya sasa haina la kusema.
بالفعل هناك استياء كبير وهناك رأي عام أصبح زي ما ذكرت في البداية
Umma umeghadhabishwa na ukimya.
لعدم اهتمام المجتمع الدولي وعدم إجراءات حازمة لهذه الاعتداء.
Baraza la Umoja wa Mataifa linashindwa hata kutoa taarifa kusema nini hasa kimetokea. Urusi haitokubali kumtaja Haftar kama mvamizi, japo kila mmoja anajua ndiye mhusika.
لهذا نطلب من المجتمع الدولي موقف أكثر حزما.
Alipoulizwa kuna hatari gani kwa sasa baada ya wanaojiita Islamic State kutumia fursa ya ombwe iliyopo, alijibu.
بالتأكيد هناك تداعيات أخرى لهذا الاعتداء وهذه
Kuna wasiwasi makundi kama IS yanaweza kurudi na kuziba hili ombwe.
الحالة اللي خلقها هذا الاعتداء. بالفعل هناك
Tumejitahidi kupambana nao na kuwatoa huko kusini.
مخاوف من عودة عناصر متطرفة، عناصر إرهابية تم محاربتهم سرت، وعند محاربتهم سرت بعض الخلايا.
Baada ya kazi yote hii, shambulio hili litawapa nafasi ya kurejea upya.
Na shambulio hili linaweza kuwa na athari hata nje ya Libya. Waziri mkuu anasema linatishia maisha ya wahamiaji 800,000 na kusababisha kufurika kwa wahamiaji Ulaya. Zuhra Yunus, BBC.
Matangazo yetu ya radio, kumbuka unaweza kuyapata kupitia tovuti yetu maridadi kabisa bbc.com/Swahili. Hii ni Dira ya Dunia kutoka hapa London. Mimi ni Salim Kikeke. Karibu tena katika Dira ya Dunia kutoka idhaa ya Kiswahili ya BBC. Uko nami Salim Kikeke. Habari kuu usiku huu. Waziri Mkuu wa Mali pamoja na serikali nzima wamejiuzulu baada ya mwongezeko wa ghasia nchini humo. Rais Ibrahim Boubacar Keita amekubali kujiuzulu kwa Waziri Mkuu Maiga na amesema waziri mkuu mpya atatajwa baada ya muda si mrefu na serikali mpya itaundwa baada ya mashauriano. Watu zaidi ya 200 wameuawa katika vita vya kupigania udhibiti wa mji mkuu wa Libya, Tripoli, huku serikali ya nchi hiyo inayotambuliwa na Umoja wa Mataifa ikisema itataka kiongozi muasi wa kijeshi Khalifa Haftar afunguliwe mashtaka katika mahakama ya kimataifa ya jinai. Ni mwaka mmoja sasa tangu taifa dogo kusini mwa Afrika kubadilisha jina lake kutoka Swaziland hadi Eswatini. Mfalme Mswati wa tatu anayeendesha mfumo wa utawala wa kifalme nchini humo alitangaza rasmi jina jipya la taifa hilo wakati wa kuadhimisha miaka 50 ya uhuru wa taifa hilo. Sasa japo raia wa nchi hiyo wamekubali jina hilo jipya, kubadili jina la taifa hilo limegharimu fedha nyingi, huku watu kadhaa wakifika mahakamani kupinga hatua hiyo. Mwandishi wa BBC Linus Mwashigadi ametuarifu zaidi.
Utamaduni asilia wa taifa la Eswatini unasalia kitovu cha kivutio kwa maelfu ya watalii wanaotokea mataifa mengi ulimwenguni kuzuru nchi hiyo funge.
Mfalme Mswati wa tatu ghafla bin Vu aliamuru jina la nchi hiyo kubadilishwa mwaka jana April, hali iliyoacha wengi vinywa wazi na mshangao.
We actually did not change the name.
Sisi kwa kweli hatukulibadilisha jina la taifa letu. Tulilichukua tena kutoka kwa wakoloni kabla Swaziland kuwa chini ya ulinzi wa Uingereza. Lilikuwa likifahamika kama Eswatini, lakini Uingereza ililibadilisha jina hilo kwa sababu walishindwa kulitamka.
Situation whereby they would be able to pronounce it Swaziland.
Ingawaje katika ngazi ya kimataifa taifa hili linafahamika kama Eswatini, anuai ya mtandao wa taifa hilo bado inasalia jinsi ilivyokuwa awali .sz kumaanisha Swaziland, ikiangazia changamoto zinazojitokeza na jina hili jipya. Aidha, kando na hayo, bado fedha za zamani zingali zinatumika, huku raia wa nchi hiyo wakitumia pasipoti za zamani kutokana na kwamba mpya bado hazijapigwa chapa. Kwa raia wengi hapa wana furaha kuacha kutumia jina la awali lililoashiria enzi ya ukoloni.
The name Swaziland.
Jina Swaziland lilikuwa limeombwa. Kwa hiyo kwa sasa Swaziland inataka kufahamika kwa jina lake asilia, Eswatini.
Original name, Eswatini.
It is a unilateral decision.
Ulikuwa uamuzi wa kipekee na wa kibinafsi uliochukuliwa na Mfalme Mswati wa tatu kuonyesha kwamba yeye ni dikteta na anaendesha mfumo wa kiimla, kwamba anaweza kufanya chochote atakalo. Anaweza kubadilisha jina la taifa ikiwa anataka kufanya hivyo. Anaweza kubadilisha jina lako kama angetaka.
They can tell you that where you have built your home is no longer your place.
Mataifa mengi barani Afrika yamebadilisha majina ya mataifa yao baada ya kupata uhuru. Mfano, Gold Coast iliyobadilisha jina lake na kujiita Ghana, Nyasaland ambayo kwa sasa inafahamika kama Malawi, na Burkina Faso ambayo ilikuwa ikifahamika hapo awali kama Upper Volta. Eswatini japo inapiga kelele nyingi kwa sasa kutokana na ujio jina hilo jipya, hatua ya kubadilisha jina hilo huenda ikagharimu dola milioni kadhaa na huenda pia ikachukua miaka mingi kufanikisha hilo, licha ya kuwa na idadi ya watu milioni 1.3. Linus Mwashigadi, BBC, Mbabane.
Na mtoka na ujumbe wako kuhusiana na swala hilo la nchi kubadilisha jina. Mjini Kigali nchini Rwanda, masomo ya shahada ya uzamili ya mwaka mmoja inasaidia kujenga kizazi kijacho cha wataalam wa teknolojia. Wanasayansi na wavumbuzi kutoka nchi mbalimbali barani Afrika wanafunzwa kuhusu uwezo wa mashine kujifunza vitu fulani. Kozi hiyo inaendeshwa na Taasisi ya Afrika ya Wanasayansi wa Hisabati kwa kushirikiana na Facebook na Google. Beryl Wambani ana maelezo zaidi.
Darasani wanafunzi wanapata ujuzi kuhusu teknolojia ya kisasa zaidi. Kupitia kozi ya mwaka mmoja watajifunza kutumia na kuandika lugha za programu. Wanafunzi hao wametoka sehemu mbalimbali barani Afrika kupata suluhu ya kisayansi ili kutatua baadhi ya changamoto kubwa zinazokumba Afrika kupitia maarifa bandia.
I will say education problem because I see education is
Nataka kupata suluhu za changamoto zinazokabili sekta ya elimu kwa sababu ni tatizo kubwa Afrika. Ningependa kutumia maarifa bandia kuleta elimu ya hali ya juu.
Moja ya teknolojia ambayo inatarajiwa kuleta maendeleo makubwa ni mashine ya kujifunza. Wakati kompyuta hupokea data mpya, hujifunza kutoka data hiyo na kufanya maamuzi ili kuimarisha kazi yake. Teknolojia hiyo hutumiwa kwa sasa kwenye roboti, magari yanayojiendesha na tafuta mtandaoni. Mashine kujifunza inasemekana kuwa ni kitovu cha kile kinachoitwa kuwa mapinduzi ya nne ya viwanda. Kulingana na tovuti ya utafiti Gartner, inatarajiwa kutengeneza ajira milioni 2.3 barani Afrika kufikia mwaka 2020.
When we have young African students,
Tunapokuwa na wanafunzi wa kutoka Afrika wanaojitosa kwenye nyanja hii, basi tunajua kuwa watashughulikia changamoto na masuala yanayokumba mataifa na watu barani Afrika.
Huku uwekezaji katika ujuzi ukiimarika na kuongezeka kwa idadi ya uvumbuzi na wajasiriamali katika sekta ya teknolojia, Rwanda imejipigia debe kama kitovu ambacho kitaunganisha Afrika na teknolojia zinazoongoza duniani.
Beryl Wambani huyo. Nitakaporejea tutakuwa na habari za michezo. Hii ni idhaa ya Kiswahili ya BBC. Mimi ni Salim Kikeke.
Karibu tena na sasa ni habari za michezo. Timu ya taifa ya Tanzania ya vijana chini ya umri wa miaka 17 Serengeti Boys huenda ikasonga mbele licha ya kupoteza mechi zake mbili kwenye michuano hiyo inayofanyika nchini Tanzania. Wenyeji Serengeti Boys walifungwa na Nigeria kwenye mchezo wa kwanza na kufungwa katika mchezo wa kufa na kupona dhidi ya Uganda. Hata hivyo, meneja wa Serengeti Boys anahisi kuwa kimahesabu kuna matumaini ya kuweza kupenya.
Kwanza sioni kama sisi tumeshakuwa written off, sioni kwa sababu we can go with the maximum ya pointi 3 tukishinda mchezo wetu wa kesho. Should Nigeria win against Uganda, Uganda watabakia na pointi 3 na Angola watabakia na pointi 3. If three teams having 3 points, then ukienda kwenye kanuni za mashindano hauwezi kwenda kwenye head to head. Kwa nini hauwezi kwenda kwenye head to head? It's not two teams having the same number of points, it's three teams having the same number of points. Then nini kipengele kinachofuata kwenye kanuni? Tunaenda kuangalia who scored many goals. Mwenye atakayekuwa na numerical advantage ya goals ndo huyo anayepewa nafasi.
Oscar Mirambo huyo. Katika ligi kuu ya England wawili hawa wanakutana tena kwa mara ya tatu ndani ya siku 11. Spurs watakuwa wageni wa Manchester City. Meneja wa Spurs Mauricio Pochettino anasema timu hizo mbili sasa zinafahamiana zaidi. Spurs waliwatoa City kwenye klabu bingwa Ulaya, na meneja wa Man City anasema ligi kuu ya England itaamuliwa weekend hii. Guardiola amesema lazima wasalie kuwa makini wakicheza na Spurs, huku akitarajia kukutana na Man United na Burnley wiki ijayo. Spurs walifuta ndoto za City kunyakua makombe manne msimu huu. Liverpool wapo kileleni kwenye msimamo wa ligi kwa pointi 2, ingawa City wana mchezo mmoja kibindoni, na mchezo wa City dhidi ya Spurs ndio tutakutangazia kesho katika BBC Ulimwengu wa Soka. Mechi nyingine kesho ni kama unavyoona hapo. Jumapili Liverpool watakuwa hapo uwanjani wakiwakaribisha Cardiff City. Wakati huo huo watakuwa na wakati huo matokeo ya Jumamosi, watakuwa wakiangalia matokeo ya Jumamosi kuona inaendaje. Mchezo ambao tutakutangazia ni huo wa Manchester City, wa Manchester United kumradhi, watakaokuwa Goodison Park kupambana na Everton. Naam, je, unawezaje kuunda kizazi tena cha dhahabu cha wacheza kandanda? Hilo ni swali ambalo mabingwa wa Ivory Coast ASEC Mimosas wamekuwa wakijiuliza. Kituo chake cha mafunzo kimetoa majina makubwa Afrika, lakini miaka ya hivi karibuni hali imekuwa tofauti. Alex Muridhi anatuarifu zaidi.
Ivory Coast, nyumbani kwa nyota wakongwe wa Afrika na pia ni uwanja wa mazoezi wa ASEC Mimosas. Yaya Toure, Kolo Toure, Salomon Kalou, Gervinho, Zokora, Eboué. Na haya ni baadhi tu ya majina ambayo yametoka katika klabu hii pamoja na kituo chake cha mafunzo Mimo Sifcom. Lakini tangu walipofuzu wachezaji hawa kimataifa, majina machache makubwa kutoka ASEC yamefikia ngazi ya kimataifa. Je, kitu gani kimeikumba akademi hii maarufu ya soka? Ilianzishwa mwaka 1948. ASEC Mimosas ni klabu iliyopata mafanikio zaidi ya Ivory Coast. Wameshinda ligi mara 26, mara 9 zaidi ya mahasimu wao Africa Sport, na mwaka 1988 walishinda klabu bingwa Afrika. ASEC ilikuwa imetangulia mbele kwa sababu mwaka 1993 rais wa klabu Roger Huguenin na mchezaji wa zamani wa Ufaransa Jean-Marc Guillou walianzisha akademi. Hii leo inadhaniwa kuwa moja ya vituo bora zaidi Afrika. Amani Akoua Romeo ni mmoja wa wanafunzi wa hapa.
Waliponiambia kuwa Romaric alikuwa akilala katika chumba hiki, nilijisikia fahari sana kuweza kutumia chumba alicholala wakati akiwa hapa. Labda naweza kuwa kama yeye.
Na inaonekana ushindani kwa vipaji vipya umepunguza upatikanaji wa wachezaji na nafasi ambazo zilikuwepo zamani.
Ni rahisi kuelezea hilo. Ukitazama mwaka 94 kulikuwa na akademi moja tu, Mimos Sifcom. Leo kuna vituo zaidi ya 400 Abidjan.
Tatizo ni udhibiti. Inatakiwa wachezaji wazuri waende katika vituo bora. Mchezaji akiwa na kipaji na akionekana kuwa na nguvu akiwa kinda, hawezi kuendelea akiwa katika vituo vya mitaani.
Mtazamo wa walioendesha ASEC uliona mbali ulikuwa kujenga kituo ambacho kitatoa wachezaji waliokuwa bora zaidi Afrika. Ni kazi ngumu, na licha ya changamoto, wana matumaini kuwa mafanikio ya zamani yatahamasisha kizazi kingine cha dhahabu. Alex Mureithi, BBC.
Taarifa ya Alex inamalizia habari za michezo. Na matumizi ya dawa za kulevya nchini Tanzania yana sura mpya sasa, baadhi ya vijana nchini humo wanalazimika kutumia sumu ya kuua panya kama mbadala wa dawa za kulevya baada ya serikali ya nchi hiyo kutangaza mapambano makali dhidi ya wauzaji na watumiaji wa dawa hizo, hali iliyosababisha uhaba wa dawa za kulevya. Humphrey Mgonja ana maelezo zaidi.
Starehe yenye maumivu. Sumu ya kuua panya sasa imegeuka kilevi. Vijana hawa hutumia kama mbadala wa dawa za kulevya kwa kuchanganya na dawa nyingine za kulevya, mfano bangi na dawa za usingizi.
Inachukuliwa kama ule unga unanyewe unachanganywa kwenye dawa ya panya, kwa sababu dawa ya panya na yenyewe ni unga, ni fulani hivi unakuwepo. Kwa hiyo inapochanganywa ile, kuna sehemu tena kuna kitu kingine unachukua kama nta vile, umeona, kinawekwa ile kunyunyuziwa. Kwa hiyo kinapochanganywa kinakuwa kitu tumepata konki yani tofauti na unga wa Brazil tunavyosikia sisi.
Licha ya serikali kufanya jitihada kubwa za kuziba mianya ya upatikanaji wa dawa za kulevya, vijana hawa wametafuta mbadala wa kuendeleza uraibu wao ambao hauna ugumu sana kuupata.
Upatikanaji wa sumu hii ya panya hasa katika maeneo ya masoko ni rahisi sana. Tazama. Sasa kinachotofautisha hapa ni namna gani sumu hii inaenda kutumika.
Wamiliki wa nyumba za kutibu waathirika wa dawa hizo wanakiri kuwepo kwa ongezeko la watumiaji wa sumu ya kuua panya wanaofika vituoni kupata msaada wa kimatibabu ikiwemo kisaikolojia.
Tunawapokea kwa kiasi kikubwa kwa sababu ni moja ni sehemu ya walevi. Kwa sababu unapotumia sumu ya panya ni sehemu ya walevi, lakini pia naona kama wakija wanakuwa kama wamezorota, yani wamezorota sana kwa sababu ile ni sumu, naona inakuwa inaingia sana.
Tume ya Kuzuia Dawa za Kulevya Tanzania inakiri kuwepo kwa nusu milioni ya watumiaji wa dawa za kulevya jijini Dar es Salaam pekee, huku madaktari wakisema madhara ya matumizi ya sumu ya kuua panya ni makubwa zaidi kulinganisha na dawa nyingine za kulevya.
Kwa sababu kikali itaenda kuharibu akili, na maana hata kama kufa na atakufa taratibu. Lakini unapotumia sumu, inaweza kana akatumia tu leo katika kiwango ambacho ni kikubwa, tayari akawa ameshaweza kupoteza maisha yake.
Wakati serikali kwa kiwango kikubwa ikiwa imejitahidi kupambana na dawa za kulevya, huenda sasa uraibu huu unahitaji mapambano mapya kwa kushirikiana na jamii kwa ujumla. Humphrey Mgonja, BBC.
Na tuangalie ujumbe wako haraka haraka basi uliotutumia kuhusiana na nchi kubadilisha jina. Kinyozi mstaafu unasema si vibaya kwa nchi kubadilisha jina. Asante sana. Ujumbe mwingine huu unatoka kwa Justo Malila wa Mbeya, Tanzania, unasema binafsi unadhani kubadili jina hakuna tatizo. Na ujumbe mwingine unatoka kwako wewe nani? Nilikuwa na ujumbe miwili tu. Asante sana. Naam, kabla ya kukamilisha matangazo haya kwa muktasari tu ni kuwa taarifa kutoka Jamhuri ya Kidemokrasia ya Kongo zinasema mahakama nchini humo imefutilia mbali miaka 3 gerezani hukumu ya miaka 3 ya kiongozi Moise Katumbi. Uamuzi uliofanywa na mahakama kuu ya kukata rufaa imeshindwa kuhukumu makosa ya udanganyifu wa mali na sasa anaweza kurejea Kongo kutoka Ubelgiji. Mwisho wa Dira ya Dunia, na watakieni usiku mwema, Pasaka njema, alamsik.